Kabisa.
Very true.
Naweza kuwa mtu wa kukasirika kila saa.
You may be here angry every day.
Shida yangu hii leo naenda kuombewa mimi.
My problem today, I'm going to be prayed for by a very great senior preacher.
Tena na pasta mkubwa mwenyewe. Kumbe yeye hataongozwa hivyo.
Yet you won't be guided that way.
Utakasirika.
You'll be annoyed.
Utaona hakukupenda.
You think maybe he never treated you.
Utaona hakukupendelea.
You think maybe he never treated you well.
Maana umekuja na vyako unavyotaka.
Because you've come with your wishes.
Kumbe shida hii ni ya kufundishwa.
Yet the problem owes teachings.
Utaondoka pale na hasira.
You live there angry.
Hivyo umekosana na Mungu.
That way you've separated yourself from God.
Wakati wengine wanapokea watapona.
At a time other people receive and be healed.
Maana umeenda na cheo chako na kudhani kwako na madaraka yako.
Because you've gone with your seniority and your surmising way, with your rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilidhani, nilidhani nikapokea hilo nalo jana.
That is it. I thought, and I thought, I received that topic too.
Uendapo kwa Mungu usiwe na kudhani kwako.
Whenever you go to God, don't think upon yourself. No, no, no.
Amen.
Amen.
Utaokoka.
You shall be saved.
Utapatwa na dhambi ya kukasirika kila saa.
You'll get this sin being angry every day.
Kwa sababu Mungu, maneno mengine utaongozwa kwayo inaonekana manyonge hayana nguvu.
Because God, you'll be guided in some issues that you think maybe they are petty to you.
Lakini ukajaliwa kupokea, kuamini, uwezo wa Mungu unakaa ndani ya maneno.
But should you be able to receive and believe, the power of God will abide in that.